Karibuni ndugu watazamaji, niliopo hapa mbele yenu ni daktari wenu Dr. Chikalamoto. Tuko hapa tunaendelea na tiba zetu, tunaendelea na elimu zetu mbalimbali za kuelimishana jinsi gani ya kujitoa katika changamoto mbalimbali zinazotukuta katika maisha yetu, kwa sababu kila binadamu ana changamoto zake. Sasa ni kikubwa kuelewa kwamba najitoaje kwenye hizi changamoto zinazonikuta, najitoaje kwenye matatizo haya nayokabiliana nayo, ili uweze ukaepukana na changamoto za kila siku, kwa sababu kila siku tuna changamoto binadamu. Binadamu tumeumbwa ili tuweze tukaruka vikwazo, tukapambana na vikwazo na tukavishinda. Lakini wengi wamekuwa ni watu ambao ni wa kukata tamaa kwa sababu hawataki kuingia kwenye changamoto. Lakini unataka changamoto zimkute nani? Wakati changamoto zimeumbwa kwa ajili yetu sisi binadamu. Kwa hiyo usiwe ni mtu wa kukwepa changamoto. Changamoto jinsi zinavyokuja na wewe unatakiwa ukabiliane nazo hivyo hivyo. Sio mtu kwamba utafanikiwa kwa njia rahisi tu, hapana. Nilishawaelezeni katika vipindi vilivyopita, kupambana kwa mafanikio ni vita, na ni vita vikubwa sana, na hivyo vita lazima upambane navyo ili uweze ukafaulu. Bila kupambana navyo huwezi ukafaulu kamwe. Utakuwa ni mtu ambaye kila siku unafanya mambo ya kujirudia rudia. Sasa ndugu zanguni, siku ya leo twende kwenye mada maalum, na ni mada ambayo nimewaleteeni siku ya leo ili muweze mkajua hii elimu imekaaje. Kitu siku ya leo ningependa tujiulize swali ambalo swali yawezekana wengine wengi huwa mnajiuliza, lakini mimi sitaki mjiulize swali, nataka niwapeni elimu kidogo kuhusu elimu ya majini. Kwanza, majini ni nini? Ulishakaa ukajiuliza majini ni nini? Na labda wengi mlishajiuliza majini ni nini na mkakosa majibu. Lakini nataka siku ya leo kwa uchache, ni elimu pana sana, ninawaelezeni kila siku, elimu ya majini ni elimu pana sana, lakini nataka nikueleze kwa uchache ili uweze ukaelewa kwamba majini ni nini. Majini ni nini? Labda kwa uelewa wako au kwa uelewa wangu ambao unapaswa kuweza kuelewa ni kwamba majini ni viumbe ambao wameumbwa kwa moto. Unapaswa kuelewa majini ni viumbe ambao wameumbwa kwa moto, na majini wana tabia kuu mbili. Wana tabia nini? Wana tabia kuu mbili. Wana tabia za kibinadamu. Majini wanafanya mapenzi kama kawaida, wana tabia ya kufanya mapenzi. Vile vile majini vile vile wana tabia ya kibinadamu. Alafu vile vile hatua ya pili, majini wana tabia ya kimaraika. Yaani wamechukua tabia zote mbili. Majini wana tabia ya kibinadamu, lakini vile vile majini wana tabia ya kimaraika. Sijui mnaweza kusema tabia ya kimaraika ni ipi, lakini kwa jinsi ulivyosoma na jinsi ulivyoielewa, na kisema kila mtu anajua tabia za kimaraika ni vipi. Na ndio maana kuna majini ambao wanakuwa ni wema na kuna majini wanakuwa ni wabaya. Kwa hiyo yapaswa tu uelewe majini wana tabia, wana sifa kuu mbili. Sifa kuu hizi mbili, wana sifa za kibinadamu na wana vile vile wana sifa za kimaraika. Vile vile majini ni viumbe vinavyofanya mapenzi, vinafanya mapenzi kama binadamu. Vile vile majini wanazaa kama binadamu wanavyozaa. Nafikiri tunakwenda pamoja. Vile vile majini wanaweza kujigeuza, wanaweza kujigeuza kwa namna, kwa umbo lolote lile walitakalo. Wanaweza kujigeuza kwa umbo lolote walitakalo. Na vile vile majini wana uwezo wa kuruka, wana uwezo wa kuruka na kuenda sehemu watakapo, na wana uwezo wa kupenya sehemu yoyote. Yaani unaweza ukawa umefunga milango, lakini majini wakapenya, wakaingia ndani, wakasenda sehemu wanayotaka. Hizo ni sifa walizokuwa nazo majini. Wanaweza wakaenda popote wapatakapo. Na vile vile majini wako wengi sana, yani Wako makabila zaidi ya makabila milioni 70. Sijui tunaenda vizuri. Majini wana makabila yao kama tulivyokuwa makabila ya binadamu, lakini wingi waliokuwa nao majini wana makabila yasiyopungua milioni 70. Kabila milioni 70 ni nyingi sana na kwa kiwango kikubwa sana. Na vile vile wa majini wana sifa moja, wana uwezo wakajifunza lugha yoyote na kwa muda mfupi na kwa muda mchache. Wana uwezo wakajifunza lugha yoyote ile. Yaani wakija wakikuta wewe unaongea labda Kizungu, wataongea Kizungu. Wakija wakikuta unaongea Kiarabu, wataongea Kiarabu. Wakija wakikuta unaongea Kiswahili, nao wataongea Kiswahili. Kwa wana uwezo wa kumechi lugha yoyote waitakayo wao. Hata yeye akija kwa Mwarabu anaweza kuamua akaongea Kiswahili. Wewe si unaongea Kiarabu, yeye akaongea Kiswahili, akaongea Kizungu, akaongea Kiingereza, sorry, akaongea Kiingereza, akaongea sijui, yani lugha yoyote ambayo anahitaji kwa muda huo, jini ana sifa hiyo ya kuiongea. Hiyo ndizo sifa za majini na ambazo huo ndio uwezo wa majini ambao wao wamepewa. Alafu vile vile unapaswa kuelewa, kama nilivyokuambia, wana makabila milioni 70. Vile vile hawa hawa majini, yani sisi, ili ujue kwamba jinsi majini yalivyokuwa wengi, ina maana jini huyu, yani binadamu huyu mmoja ana uwezo wa kukaa, yani idadi ya majini ili waweze kutimia idadi ya jinsi ya wanadamu tuliopo, yani binadamu mmoja anazungukwa na majini 360. Anazungukwa na majini 360. Yani wewe ulivyo hapo, majini waliokuzunguka ni majini 360. Sasa unapaswa kujiuliza, hao majini 300 waliokuzunguka, majini wenye tabia njema ni wapi? Majini ambao wamebadilika wamekuwa na tabia za kishetani ni wapi? Ni wangapi? Kwa sababu hapo ndipo panapokuja watu kuweza kwenda mwenendo mbaya, ni kutokana, je, wale majini waliokuzunguka wale, kwa sababu kumbukeni, nimewaambia majini wana tabia, wana sifa ya kibinadamu na wana sifa ya kimaraika. Kwa hao hao majini wanaweza kujibadilisha wakawa ni malaika, hao hao majini wanaweza kujibadilisha wakawa ni mashetani. Hao hao majini wanaweza kujibadilisha wakawa binadamu. Kwa anaweza jini akaja kwa umbile ya binadamu, au anaweza jini akawa kwa umbile la kimaraika. Vyote hizo sifa hizo wanazo majini. Ni uwezo ambao Mwenyezi Mungu aliyowapa, kwa sababu hizo nguvu wanazo. Kwa hiyo kila mwanadamu huyu mmoja amezungukwa na majini 360. Sasa hao majini 360, kaa wewe ujiulize, ni wangapi wanaokushawishi wewe utende maovu na wangapi wanaokushawishi wewe umche Mwenyezi Mungu. Yaani wale ambao wanakushawishi wewe utende maovu wakiwa wengi, ndio wewe utazama kwenye dhambi. Wale ambao wanaokushawishi wewe umche Mwenyezi Mungu wakiwa wengi, wewe ndio wanaokushawishi umche Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kaa mwenyewe ukajitathmini, haya matendo ninayoyafanya, je, majini wabaya ndio wamenizidia au majini wazuri ndio wamenizidia? Katika hao majini 360 ambao wamemzunguka kila mwanadamu. Na hawa majini, labda unaweza kusema hawa majini wanaishi wapi? Majini wanaishi sehemu mbalimbali. Kuna majini wanaishi majini, kuna majini wanaishi kwenye majumba, kuna majini wanaishi kwenye miti, kuna majini wanaishi kwenye majangwa. Kama kwenye majangwa, unajua kama kule sehemu za Asia, Uarabuni, wapi majangwa yale ni sehemu ambako majini wanaishi huko kote huko. Kuna majini wanaishi kwenye mapango.
Wale majini, kuna majini wanaishi kwenye mapango na kuna majini wanaishi kwenye misitu mikubwa ile iliyofunga ile. Yote ni makazi ya majini, wanaishi huko. Nafikiri tunaenda pamoja wale mnaojiuliza majini ni nini. Kwa hiyo hao majini wanaishi maeneo kama hayo, kwenye mapango, kwenye misitu mikubwa, wanaishi kwenye majangwa, wanaishi labda kwenye majumba, wanaishi labda kwenye mabahari, kwenye mito, zote wote wanaishi huko. Lakini hawa majini mkae muelewe, majini nimewaambia wako majini kabila milioni, yani makabila ya majini yako milioni 70. Sasa hii milioni 70 ni kabila, kila kabila moja kuanzia moja unapoanza kuhesabu mpaka ufike milioni 70 ndio idadi ya makabila ya majini. Sasa humu wanamoishi kuna mchanganyiko, kama ni kwenye miti kuna mchanganyiko wa majini ambao hawaelewani na wanaoelewana, wanaopigana vita, hivyo hivyo mchanganyiko. Sasa na wapo katika aina mbili hawa majini. Wako katika aina hizi mbili, ambako aina ya kwanza ni majini ambao wanaitwa ni maruhani, yani mashetani. Maruhani au mashetani. Sasa unapaswa kuelewa kwamba hawa majini ambao ni maruhani na mashetani ni tofauti, kwamba hawa ni maruhani, hawa ni mashetani. Sifa ya maruhani ni tofauti na sifa ya majini hawa mashetani, zote vinatofautiana, haviendani. Kwa sababu maruhani mara nyingi ni wale ambao wanakuwa angalau wana hofu na Mwenyezi Mungu, lakini na watu wanawatumia. Ndio maana unakuta kuna wale waganga, kuna waganga wanapandisha majini, wale ni maruhani. Lakini kuna majini ambao wale ni mashetani, kama mashetani ambao wao wanaweza kukumba mtu, anaweza akaja akakukumba akawa labda wewe una mke wako, yule jini akamkumba, akawa anakuja anafanya naye mapenzi, anafanya nini, anamuota kwenye ndoto, anafanya mambo kibao, anamfanyia uchafu. Yaani ni wale wale ambao mtu unaweza kwenda, hata kuna wale wataalamu unakuta anakutengenezea au wachawi wanakutupia yule jini, ambao huyo jini akisha kutumia anakutupia, anakuwa anakuja kukufanyia mambo mabaya, anafanya na wewe mapenzi, yeye anakufanyia vituko vibaya. Kwa hiyo hao mashetani, alafu kuna hao na maruhani. Kwa hiyo ni wako kwenye makundi yao. Kundi la kwanza ni mashetani, kundi la pili ni maruhani, na hao wana tabia zinazotofautiana. Kuna wale wanaomcha Mwenyezi Mungu na kuna wale ambao wanawako kwa ajili ya kuwaumiza wanadamu na kufanya mambo ambayo hayampendezi Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo uelewe kwamba hawa majini kuna vitu ambavyo hawana tofauti. Hawana tofauti sana, yani wema na wabaya, lakini ni majini wale wale, maruhani na mashetani, lakini wamekuja kugawanyishwa kwenye jambo la kwamba ni wale ni majini, lakini hawa ni maruhani ni wema, hawa ni mashetani ni wabaya, katika hizo sifa mbili nilizokuelekeza. Sasa ndugu zangu, nafikiri leo naomba niishie hapo. Tutaendelea kupeana elimu zaidi juu ya hii elimu ya majini. Elimu ya majini kwa kweli, kama ukikutana na mwalimu akisema mimi nimeishiba naweza kuliko mwingine, huyo anakuongopea. Elimu ya majini kila mtu anasoma jinsi alivyoielewa na anaielewa jinsi alivyo madarasa aliyopitia, kwa sababu swala la elimu ya majini toka dunia imeumbwa liko kwa upana zaidi, lipo kwa upana zaidi, kwa sababu majini kwanza walitaka hii dunia waishi wao kama wao, walitaka waishi kwao kama wao, yani walipenda waishi kama wao, lakini ndio maana Mwenyezi Mungu alivyoshusha hii dunia kwa wanadamu, majini wamekuwa kama wanawivu, wamekuwa ni wenye kupambana na wanadamu, wamekuwa ni wenye kushindana na wanadamu. Ndio maana unakuta majini wale wabaya wanakuwa wanataka kuwaingiza wanadamu kwenye dhambi ambazo ni za kumkufuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo elimu ya majini ni elimu pana sana. Mimi nimekupa hiyo elimu kwa uchache kwamba majini ni nini na majini wako kabila milioni 70. Kwa hiyo hata mtu akikuuliza leo bwana, koo za majini, na maana koo za majini ziko koo ngapi? Ziko koo majini milioni 70, ni wengi sana, wengi sana. Na nikawaeleza tena kwamba majini wana sifa wana sifa ya kibinadamu na wana sifa ya kimaraika. Majini wanaweza wakapaa, wanaweza wakaingia sehemu yoyote wanayotaka, wanaweza wakafanya lolote wanalolitaka kutokana na uwezo waliopewa. Lakini vile vile majini wanajamiana, vile vile majini wanazaa. Lakini vile vile kitu kikubwa kingine ambacho nataka nikueleze, yote haya wanayoyafanya, hatima ya majini nao wanakufa, wanaishi wanakufa. Kwa hiyo hiyo sifa ya kufa ipo kwa mwanadamu na majini wanakufa. Kwa hiyo wanavyozaliana wanaongezeka na vile vile wanaendelea kufa, wengine wanabaki, wengine wanakufa. Kwa hiyo majini nao wana sifa nyingine ambao hawadumu, hawaishi milele na milele, wanakufa nao. Kwa hiyo ndugu zanguni, siku ya leo ningeomba niishie hapo, tuendelee siku nyingine katika vipindi vyetu vinavyoendelea katika hii chaneli yetu ya Dr. Chikalamoto. Nilikuwa siku ya leo na mada yetu ya kuwaeleza kuhusu majini ni nini. Swali letu la leo lilikuwa linaeleza majini ni nini, na nimewaeleza maana majini ni nini na sifa za majini ni nini na kazi za majini ni zipi. Asanteni kwa kunisikiliza. Atakayetaka kuniuliza kuna maswali yoyote nitakuweza nikakujibu. Kwa hiyo naomba upitie hiyo simu iliyopo hapo chini. Hiyo simu ipo WhatsApp. Hiyo simu unaweza ukapiga ukanipata ndani ya masaa 24. Na usisahau kusubscribe chaneli yetu ili tuendelee kupata elimu mbalimbali. Asanteni kwa kunisikiliza na karibuni sana.